Osama Otero. Osama Otero. We noma. Usiwahi betray mwananchi. Huyu jamaa amebondwa mtu wangu. Jamaa ako na hills and down and what? Hills and mabonde. Milima na mabonde. Uso inakaa shape. Ah, Osama Otero bwana. Usiwahi betray Mkenya. Yaani Osama Otero alitengenezwa manundu, amekuwa disfigured uso. Huyu jamaa, ukitishiwa na Mkenya ama hii nchi, ama tu hii nchi, usikae hii nchi, ama tu mapema. Osama Otero aliwekelewa. Mumeona kweli hiyo story? Jamaa alilipuliwa kichwa. Ai, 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 ai. Huyu jamaa lakini ana deserve hiyo kitu. Hadi your best friend alidedi, siku anazikwa, instead uende mazishi, uko ex una host Ruto. Wakenya walikumulika sana brother. Hadi walikuwa wanakupiga warning na unasema ati hawezi kushtua. You know, hata hivyo walikufanyia tu heshima. Unasalimiwa, hadi jamaa amesalimiwa yo. Unasalimiwa vile inafaa. Yaani uso saa hii inakaa, I can explain how it is. Hapa iko hivi round. No, no. Osama Otero, you will never forget. You will never forget. And you won't believe. Na bado, mtanunuliwa wangapi? We are almost 20 million. Mtanunuliwa wangapi? Ndo mtoshane na sisi. Hata akinunua watu 1000. Sisi bado Gen Z tabaki kustand and our leader is Jacob Juma. So what are you telling us? Mtaendelea kusalimiwa. Na mwenye alisalimia Otero, Osama, I like your job. Like the way you greet people. Ah, congratulations my brother. You know how to greet people. Yani, oh my God. Mumeona vile jamaa anakaa lakini. Don't joke with a Kenyan. Mkenya akiamua kukusalimia, that is it. You cannot run. You cannot run from a Kenyan who wants to greet you. Ulitishiwa huko X and it came to the ground that ulipatikana kwa ground. It means that Wakenya tunafaa tuungane. Any traitor anasalimiwa vilivyo. Either physically ama kwa simu. Lazima self-esteem irudi zero, negative zero ama irudi below freezing point. Ama wakikupata physically pia wanakudisfigure uso, wanairearrange, wana shake shake kichwa, labda akili yako inaweza rudi ifikirie vizuri. Baada ya Wakenya kugundua Osama Otero hatumii akili, walienda kujaribu kugonga gonga kichwa chake waone kama akili itaanza kufunction. Kuna waya moja ilikuwa imepotea, lakini sasa bro anakaa avocado. Wale Osama Otero, you look like an avocado. Ai, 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 ai. Side moja ni kama avocado. Yani I cannot believe this. Yani comments ziko pale. Wakenya walijaribu kugonga gonga akili waone kama itarudi normal. Imekataa. Now bro, you look like an avocado. Oh my goodness. What a good year to live in, to be alive. What an era to be alive. Bro, unatengeneza avocado tukiona. Walijaribu kugonga gonga kichwa waone kama akili yako itarudi normal. Ukue mtu ulikuwa tukianza hii safari. Lakini tukapata kwamba pesa zimekatakata waya. So hatungekusaidia. So kichwa inakaa avocado bro. Ah, msicheke. Wacha tu mimi nicheke. Nyinyi don't laugh. Kindly nyinyi don't laugh. I feel betrayed na Osama. Sasa mimi ndo na feel betrayed. Nyinyi msicheke. Don't laugh. Bro anakaa avocado bana. Vile Osama alitandikwa, hawa watu wenye walienda kumtandika they just waved kutoka mbali, wali wave tu kutoka mbali. Hawakumguza, hata hawaku handshake. Walimsalimia tu na wave kutoka mbali, hi, hivyo wakamaliza. So Osama Otero, imagine je sasa wangempiga kama hii ni kuwave tu kutoka kwa umbali.
Mtu angemguza je hata slap. Mimi naisha bana. Comments ziko kwa hiyo post. Ai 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 ai. Hebu ingia hapo kwa page yangu uangalie video yenye nimestaja Osama Otero. Almost 34K views plus. Hebu cheki comments ziko hapo, utacheka, utaisha. Watu wanasema Osama Otero hakuguzwa. Watu tu walimuwevia kutoka kwa mbali. Walimpea tu advice. Noma. Ukisaliti Mkenya, usiwahi jaribu kusaliti Mkenya. Kwanza Wakenya wengi. Usijaribu kusaliti Wakenya wengi. Don't try kusaliti Wakenya wengi. Saliti Mkenya mmoja lakini si Wakenya wengi. Wakenya wengi wakipita 100 you are finished. Wakenya wengi inamaanisha watu kama 100 peke yake. Ukisaliti watu kama 100 peke yake na wakukamate wa wave tu kutoka kwa umbali, hata hawatakuguza, kuwave tu kukusalimia na kukuadvise. Eti oya bro, ishi maisha yako, usikunywe pombe, kutoka kwa umbali na wakusalute. Hey, unakuwa kama Osama Otero. Sura inabadilika. Hebu imagine wakikuhandshake. Hebu imagine sasa wakikuhandshake, what will happen? Na wakiamua je kukupiga? Noma, noma. Yaani mimi nimeona sasa this is a country where tunajitafutia justice sisi wenyewe and I love it. I love it. Hii sasa inaweza kuwezekana. Hii inaweza kutengeneza. Hii inaweza komeki. Watu wenye mlisalimia Osama Otero, I want you to go back na mumsalimie. Wacha kuwevia mtu kutoka kwa umbali na mnampatia advice. Go near him, grab his hands and greet him. Mumsalimie. Wakenya wanataka kumsalimia. So ukipata chance ya kumsalimia, kindly salimia him with enough energy. Changanya energy yote, nguvu zote za Wakenya. Then salimia Osama Otero with two hands, not one hand. Sijui kama unanipata. We, yani comments ziko pale mimi zinanichekesha tu. The guy anakaa hills na mabonde, hills na mabonde. Ama mabonde zinaitwaje na Kiswahili? Yaani kitu imechekesha watu lakini no worry. Sasa mmejifunza. Ukimake deal na Ruto unasalimiwa. Unasalimiwa. Siku hizi salamu ni ngumu. Hizi salamu kuzipokea ni very expensive. Haya, kataa kujoin Gen Z. Tutaonania mbele. Watu wenye mlipiga Osama Otero, hamkufanya kazi vile ilifaa. Huyo jamaa alifaa atembee na magoti kutoka, yani a very long distance, akiimba Gen Z, dawa ya washenzi all over the town hapa Nairobi. Mlimsalimia, yani you went there to say hey guys, mlienda kusema hey. Anyway, Osama Otero. Sasa I think hizo pesa zenye ulilipwa zitagharamikia medical assistance and anything else that you will need. Lakini you guys mkisalimia mtu acha kumsalimia na a cheap talk. Msalimie, salimia mtu a tough handshake. Tingiza huyo mtu. Mtingize, mtingize kabisa. Ukishamtingiza hadi alalamike. Then finya hiyo mkono. Unafinya hiyo mkono kabisa, handshake grip. Wacha kufanya hivi. Unaenda mkono mtu face to face, then unamfanyia hivi. Sasa Osama Otero mnamsalimia hivi kwa nini? Alisaliti Wakenya wote, Gen Z wote. He is a sellout. Then you go there, meet him face to face, then you do this. Ah, bwana. Ah, no. Haiwezi kuwezekana. Haiwezi kutengeneza. Atasalimiwa tena. That's the information I'm getting. Atasalimiwa tena. So for selling out any Gen Z, greetings must follow you. And greetings will come in forms of thunder. They will come in many ways. They will come in form of fire and burn your house down. Yani those greetings are being sent in a way that you can see them physically. They are not sent in a way that you can receive them in a message. No. If you receive them on a message, they will always lower your self-esteem. Your self-esteem will go down to below zero, below freezing point. Anyway, wenye mlisalimia Osama Otero, you cannot go and meet someone and say, hey. You were supposed to bring a handshake. A handshake. Then you grip. You grip. You understand me? Then you shake him. You shake that person.
You shake him again until hizo greetings zimeingia. I hope you are getting me. Otherwise, going to meet person face to face, then Osama Otero, and then you say hi, that's a joke. Uwezi kuwa unampromise utamshika, then unamshika, unamwambia hey. No. Mm-mm. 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 Ah, egwesi kuwezekana. Egwesi komeki, egwesi kutengeneza. Egwesi. Egwesi.